Mpaka kufikia kwenye ndoa, ujue kwamba tayari umeshakuwa, maana yake familia yako inaweza kwenda maili mbele zaidi. Japo wapo wakubwa nyuma yako ambao ni baba ama wakwe, yani wazazi wako ama wakwezo. Maneno ya wazazi zaidi wakwe huwa yanaweza akawa na majaribu ili kukupima kwamba wewe ukoje, huyu mtu anayeishi na mwanetu ukoje. Hivyo kuwa makini na hayo. Mkwe amfokeaye mkwewe kwa maneno, kwa mashtaka ya mwanawe, hana busara, maana yeye katika ile ndoa mpya ni msuluhishi, ni mtu ambaye anatakiwa kuifanya ile ndoa iende mbele zaidi, si kwa ajili ya kufoka. Hivyo kikubwa kwake ni kutoa ushauri na zaidi kuifanya ndoa isonge mbele zaidi. Hivyo kijana, ukikutana na hili, simama imara, onyesha uwepo wako, ukubwa wako katika familia uliyoianzisha. Kama ni mkaka, basi simama umuonyeshe baba kwamba unayo hadhi ya kuishi na yule mwanamke. Kama wewe ni mwanamke, muonyeshe baba, muonyeshe mama kwamba umekuwa sasa unaweza ukaisimamisha familia yako kama yeye anavyofanya katika familia yake. Wale ni wazazi, usidharau, wasikilize, pata ushauri wao ambao utakusaidia, kwani wana uzoefu, lakini wamepita katika matukio mengi zaidi, hivyo wanaweza kukugawia uzoefu na ukaenda mbele zaidi. Lakini kumbuka kwamba umeanza familia yako, unatakiwa kusimama kwa ajili ya familia yako. Nenda mbele, sikiliza. Baada ya ushauri wao, tatua kwa kutumia akili yako, maana hayo ndo maisha yenu na nyinyi mpo wawili ambao mna kacha mbili tofauti kulingana na mahitaji ya kila mmoja wenu. Chukua hatua, maisha yenu ya ndoa yapo mikononi mwenu. Simameni imara kwa kuwaonyesha wazazi kwamba sasa na nyinyi mmekuwa, wasiwaingilie katika maamuzi yenu zaidi ya kuwashauri.